Heyo watu wangu wa nguvu wa Leza TV, karibu kupitia chaneli yetu hii ya Power ya Leza TV. Katika video hii ya leo tutakuwa tunaangalia jinsi ya kutambua maagent wa kweli, maagent ambao watakusaidia kuweza kupata kazi Canada, kazi halali bila kutapeliwa wala kupoteza pesa zako pamoja na muda wako. Kwa hivyo tutaangalia ni jinsi gani watu kutoka Afrika Mashariki, especially Kenya, Tanzania, Uganda, Congo, Rwanda pamoja na Burundi wanaweza kupata kazi Canada bila kutapeliwa. Kwa hivyo hakikisha unafuatilia video hii mwanzo mwisho ili niweze kukuelimisha na kukupatia njia gani unaweza kutambua wale ambao ni maagent wa kweli na makampuni ambayo yamesajiliwa na serikali ya Canada, lakini pia na serikali ya nchi yako. So katika video hii nitaomba uambatane na mimi. Siku zote napenda kukwambia nikope imani yako nikulipe furaha. Basi ukinipatia imani inanipatia muda na nguvu ya kuweza kukutafutia taarifa za kina ili kukusaidia kama tulivyoahidiana ya kuwa tutahakikisha ya kuwa katika mwaka huu wa 2025 baadhi ya watu kutoka kwa wale ambao ni subscribers, wale ambao wanatazama video za Leza TV wanakuja kufanya kazi Canada. Maana unazungumza na mimi nikiwa Canada, kama mimi niliweza, naamini ya kuwa hata wewe ndugu yangu, wewe dada yangu ambaye unanitazama mahali popote ambapo ulipo Afrika, mahali popote ambapo unanitazama ukiwa duniani, unaweza kuja kufanya kazi Canada. Hivyo basi naomba uweze kutazama video hii mwanzo mwisho. Tunaenda hatua kwa hatua. Nitakupatia hatua muhimu, nitakutajia list ya makampuni halali, lakini pia nitakuonyesha jinsi unaweza kutambua makampuni ambayo ni fake ama agent ambayo ni fake ambao wanaweza kukula pesa. Hivyo basi ningeomba twende pamoja na wewe mwanzo hadi mwisho ili upate kuelewa. Katika video hii pia nitakupatia contact ama email address ya makampuni halali ambayo yanaweza kukusaidia kupata kazi Canada bila kusumbuka wala kuteseka. Baadhi yenu mliomba nifanye hivyo. Tunaendelea na programu zetu za kutafuta kazi Canada bila kutafuta maagent, lakini wengine wakasema no kaka, tusaidie tuweze kupata maagent halali ambao watatufanyikishia ndoto yetu ya kuja kufanya kazi Canada. Hivyo basi kama we ni mgeni mahali hapa, ni kuombe tu uweze kusubscribe hapa Leza TV, na pia ukiwa na maoni yote katika video hii hakikisha unaniandikia kupitia comment section, nitakujibu bila wasiwasi maoni yako ama kama una swali lolote. Hivyo basi tuanze moja kwa moja kwa kukagua kwanza maagenti wa kweli. Unajuaje agent wa kweli? Kuna aina tatu. Tatu ni hivi, kuna aina tatu za kuwakagua maagenti wa kweli. Aina ya kwanza ambayo ukitaka kujua agent ni mkweli na hata kutapeli, awe amesajiliwa na RCIC. RCIC ambayo ndio shirika ama ni taasisi ya serikali ya Canada ambayo inasajili maagent wote ambao wanaweza kukusaidia kutafuta kazi, ambao wanafanya kazi pamoja na Wizara ya Uhamiaji ya Canada, lakini pia pamoja na mataasisi mengine ya kuajiri watu hapa Canada, yani zile registered employers companies ambazo zinasaidia sana kuweza kupata watu wa kuja kufanya kazi Canada katika sekta mbalimbali za caregiving, warehouse, kazi za mashamba, construction, nursing pamoja na makazi mengine yote ambayo yanaweza kupata watu wa kuja kuifanya huku Canada kutoka barani Afrika. Kwa hivyo jambo la kwanza, hakikisha amesajiliwa na RCIC. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, agent wa kweli asikuombe pesa kabla ya kukupatia ofa ya kazi. Yaani asikuombe pesa asikuombe pesa kabla ya kupata kazi. Mwajiri ndiye analipia gharama. Yaani wewe ambao unatafuta kazi Canada hutakiwi kutoa pesa yoyote, na kila video napendaka kusema hautakiwi kutoa pesa hata moja unapotafuta kazi Canada, kwa sababu siku zote nasema katika video zetu ya kuwa wewe unahitajika kuja kufanya Canada kazi kuliko vile wewe unavyohitaji Canada. Watu wengine wanafikiria ya kuwa wao ndio wanahitaji Canada the most, lakini kitu ambacho hujui ni kwamba Canada inakuhitaji zaidi wewe ambaye ni nguvu kazi ya kuja kuongeza uchumi wa Canada. Hivyo basi hatua ya pili ya kutambua agent wa kweli, asikuombe pesa kabla hajakupatia kazi. Hiyo ni hatua ya pili ya kukagua agent wa kweli. Hatua ya tatu, akupatie job offer yenye LMIA. Hiyo ndiyo inaruhusu utoe permit ya kazi ama kutoa permit ya kweli. Yaani hatua ya tatu ya agent Agent atakapokuambia nitakusaidia kupata kazi, lazima akutafutie kazi ambazo ziko na LMIA. LMIA ni ile ambayo tumesema LMIA ni kifupi cha Labor Market Impact Assessment, ambayo ni kibali ambacho serikali ya Canada inapatia kila mwajiri yoyote ambaye anataka kuleta mtu kutoka nje ya Canada kuja kufanya kazi Canada. Lazima mwajiri awe amelipia LMIA. Yeye mwenyewe ndio anagharamia LMIA, afu anakupatia wewe, unatumia LMIA kuweza kuomba visa, permit ama work permit ya kuja kufanya kazi Canada. Hizo ni hatua tatu muhimu ambazo unatakiwa kuzijua na kuweza kukagua nao maagent wa kweli. Moja, awe registered na RCIC, yani agent awe registered. Ya pili, asikuombe pesa kabla ya kukupatia kazi, na ya tatu, akupatie kazi ambayo iko na offer na ya LMIA, yani ambayo tayari imegharamiwa mambo ya visa. Hizo ni hatua tatu. Lakini katika sehemu nyingine, kama nilivyoahidi ya kuwa nitakuwa nawapatia makampuni ambazo ama maagent na majina ambazo wao wanasajili watu kuja kufanya kazi. Na kampuni hii ambayo nakutajia inasajili watu kutoka Kenya pamoja na Tanzania na Uganda. Hivyo basi kama wewe ni raia wa hizo nchi ambazo nimezitaja za East Africa, basi makampuni haya yatakufaa, na hapa ndio unaweza kutafuta kazi kwa wale ambao wanataka kujua maagent wa kweli. Kampuni hiyo inaitwa Merc Global Resourcing Inc. Nitakuwekea kupitia group letu la WhatsApp jina ya hilo kampuni ambalo inaitwa Merc Global Resourcing Inc. Website yao ni www.mercglobalresourcinginc.com. Hiyo itakusaidia. Email address yao ni info@mercglobalresourcesinc.com. Hizi nitaziweka kwenye group la WhatsApp. Kwa hivyo watakaofaidi ni wale ambao wako kwenye group letu la WhatsApp. Kama na wewe ungetaka kujiunga na group letu la WhatsApp, basi usisite kuweza kujiunga kwa kugusa link kwenye description ya video hii. Kuna link ya WhatsApp group yetu ili na wewe uweze kufaidi, maana listi hii yote nitaituma kupitia group yetu ya WhatsApp. Lakini pia kuna zile ambazo nitaweka pia kwa description ya video hii kwa faida nyingine. Kwa kampuni nyingine ni wafanyakazi wa ajira ambao wanatoa pia ajira za LMIA. Hawa pia wanasaidia watu kuweza kupata LMIA na kupata visa za kuja kufanya kazi Canada. Wanaitwa Diamond Personnel. Hawa wanapatikana Toronto, ambao wanaitwa Diamond Personnel, na hii website yao ni www.diamondpersonnel.com. Email address yao ni info@diamondpersonnel.com. Unadhani unaweza kuona jinsi makampuni haya yanatumia email zao jinsi zilivyo. Na niliwaambia hii ndio kitu muhimu sana ya kukagua makampuni ambayo yanakupatia kazi. Mtu akikupatia kazi na ako na email ya kawaida ya kwa mfano johnbembeleza@gmail.com, hiyo achana nao kabisa. HR anakuja anakuambia mimi ni HR, ni human resources wa kampuni fulani, lakini email yake ni Katerina sijui jina lingine linafuata @gmail.com. Huyo ni mwongo. Umesikia jinsi makampuni haya email zao zilivyo. Hii ambayo ni Diamond ni info@diamondpersonnel.com. Hiyo ndio email address yao. Unaweza kuandikia uambie wakusaidie kuweza kupata. Wanaajiri kazi za caregiving sana, nannies, na wamekuwa wakiajiri wamekuwa wakifanya kazi hii kwa miaka mingi sana. Hawa Diamond Personnel wanaajiri watu ambao wanataka kazi za caregiving kwa wingi sana, pamoja na nannies. Nannies ni wale wasaidizi wa ndani, wale ambao wanafanya kazi za ndani. Dada zangu mlikuwa mkiniuliza, je, Canada tunaweza kupata kazi za ndani? Hii ndiyo kampuni ambayo inaweza kukusaidia kupata hiyo kazi ya ndani ambayo inaitwa diamondpersonnel.com. Hawa watakusaidia, na email address yao nimeweka pale, lakini nimesema kila kitu nitaweka kwenye group letu la WhatsApp. Kampuni nyingine ni Workvantage International Workforce Solution.
Inaitwa Workvantage International Workforce Solutions. Hawa pia website yao ni www.workvantage.ca. Kila kitu itakuwa ndani ya group letu. Info, email address yao info@workvantage.ca. Umesikia jinsi email zao ni za kitaalamu, wanatumia domain zao, sio zile email za kawaida ambazo zinaandikwa. Hawa wanatoa kazi za farming, mashamba, factory pamoja na general labor. Yaani wanasaidia hadi visa. Hawa watakupatia hadi visa. Hawa wanatoa makazi, narudia, kazi ambazo wanazitoa ni za farming, mashambani, factory, viwandani na general labor, yani na kazi zote kwa jumla, na wanasaidia pia kutoa visa. Kampuni nyingine namba 4 inaitwa Global Hire International and Placement Services. Hawa pia wanatoa kazi, wanaajiri watu kutoka Uganda, Kenya, Ufilipino, Tanzania kwa kazi za hospitality na farming na kadhalika. Hospitality ni mambo ya hoteli na vitu kama hivyo, mambo ya hoteli ndio hospitality, lakini pia pamoja na mambo ya farming, mambo ya mashamba. Inataja vizuri kwamba wanasajili ama wanaajiri watu kutoka Uganda, Kenya na Tanzania. Na hawa pia email address yao ni info@globalhire.ca. Anwani yao ama tovuti yao ni www.globalhire.ca. Nitaweka kwenye group letu la WhatsApp. Hayo ni makampuni manne ambayo nimekutajia. Nikupatie tu bonus. Pia kuna wakala wa East Africa walio hapa Canada. Sasa hawa ni wa nyumbani. Hii makampuni ambayo nimekutajia sio ya nyumbani, ambayo bado nitakutajia pia zile za nyumbani ambazo unaweza kutafuta ukiwa kule kule nyumbani. Lakini pia nikwambia kuwa wapo baadhi ya mawakala wa Tanzania na Kenya ambao wako hapa Canada, lakini kampuni zao hazijasajiliwa rasmi hapa na serikali ya Canada, lakini wanafanya kazi kwa ushirikiano na yale makampuni ambayo tayari yameshasajiliwa. Kwa hivyo wapo ambao unaweza kuwapata kupitia Facebook, kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Wao wanafanya tu kazi ambayo tayari wameshasajiliwa. Kwa mfano Can Africa Jobs, hawa wanapatikana zaidi Facebook, lakini hawa ni wa Kenya, wanaita Can Africa Jobs. Wako kwenye mtandao wa Facebook. Nao wanafanya kazi kwa kushirikiana na makampuni ambayo yamesajiliwa. Hawa hawajasajiliwa. Kwa hivyo kuwa makini pia ili usije kuanguka kwenye mtego. Jinsi ya kuomba hizi kazi, baada ya kukutajia yale makampuni, kukupatia mpaka email address, kukuambia na website zao jinsi unaweza kuwapata. Hivi sasa utafanya hivi, wakati unaenda kufanya maombi ya kazi, hakikisha uko na CV ambayo inajieleza vizuri kutokana na kazi ambayo unaitaka. Hakikisha pia umeandika cover letter ambayo ni nzuri, inajieleza vizuri kutokana na kazi ambayo unataka. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, waambie aina ya kazi unayopenda. Mfano kama ni caregiving, farming, cleaning ama warehouse. Yaani uandikie vizuri sana, uambie ningetaka mnisaidie kupata kazi ya warehouse, lakini CV yangu hii hapa, cover letter yangu hii hapa, CV ambayo imeandikwa vizuri kwa muundo wa Canada ambao ni professional. Tengeneza email yako ambayo ni professional kama tulivyosema, kwa mfano john.bembeleza@gmail.com. Hapana zile za kawaida ambazo ni johnbembeleza@gmail.com. No, itengeneze professional email. Kama haukutazama hiyo video, iko hapa YouTube, chukua muda wako nenda uitazame iweze kukusaidia jinsi ya kutengeneza hiyo cover letter ama email address ambayo ni nzuri, ambayo itafaa zaidi. Hakikisha umewaambia kazi ambayo unataka, hawa maagent watakusaidia. Pia waulize kama kazi ina LMIA. Hii ni muhimu sana kwa work permit. Yaani usisahau kuwauliza, je, hii kazi ambayo unaomba ina LMIA? Usikurupuke tu uombe tu kazi. Kuwa relax, usiwe na wasiwasi yoyote. Kama ni maagent ambao ni halali na hawana papara yoyote, wanajua wapi wanapata faida, wewe ukipata kazi Canada hawatakusumbua. Ukiwaambia hivi vitu watakuwa wanaelewa huyu mtu anajua nini anataka. Waambie, je, hii kazi ambayo naiomba ina LMIA? Kama ina LMIA tuna proceed nayo, maana unajua tayari uko na nafasi nzuri ya kupata work permit ama visa ya kuja kufanya kazi Canada. Hatua ya nne ambayo utaifanya utakapokuwa unawaongelesha pia, usiwahi kutuma pesa. Hiyo ni hatua ya nne ambayo nasemaka kwa kila video. Usiwahi kutuma pesa kabla haujapata kazi ama kabla hawajakudhibitishia chochote. Maagent wanaweza kuwa na charges zao, watakucharge, yes, lakini kabla wakucharge na utoe pesa, lazima wao wakuonyeshe kwanza tayari kuna ofa ya kazi, kuna LMIA, kuna kila kitu, maana hauwezi kuwahepa, huwezi kwenda kinyume na kile ambacho na maagano. Hivyo basi hakikisha ya kuwa uko na ujasiri wa kutokutuma pesa kabla haujapata ofa ya kazi. Hiyo itakuwa jambo la kupendeza sana. Aha, kuna kitu kingine ambacho tunataka tukiangalie kwa ndani zaidi haraka haraka kabla sijamaliza hii video. Yap, nataka nikuongezee bonus. Kuna kama nilivyosema, katika nchi zetu pia za Afrika kule kuna makampuni mengine ambayo tayari yanafanya kazi Tanzania, yanafanya kazi Kenya, yanafanya kazi Uganda, ambao unaweza kwenda physically kwenda kuwaona, kuona ofisi zao waweze kukupatia nafasi. Na nikasema nitaweza kukutajia baadhi ya hayo makampuni ambayo unaweza kuyatembelea. Kwa mfano kama uko Nairobi, unaweza kwenda kutafuta Altima Africa Limited. Altima, Altima Africa Limited. Wanapatikana pale Nairobi. Wamewahi kushirikiana na mawakala wa nje kusajili na kuajiri watu wa kuja kufanya kazi Canada. Website yao unaweza kuitembelea ni www.altimaafrica.com. Hawa wako pale Kenya. Kuna Fuzu, inaitwa fuzu.com, tovuti ya kazi ya Afrika Mashariki. Jaribu pia kutafuta Fuzu, yani ni fuzu.com. Hiyo pia iko East Africa, inaweza kukusaidia kupata kazi huku. Kuna matangazo ya kazi za kimataifa ikiwa ni pamoja na Canada. Yaani hawa fuzu.com wanatangaza pia kazi ambazo ni za Afrika, za Canada, lakini pia na za mataifa mengine. Kwa hivyo nenda watembelee kupitia tovuti yao ya www.fuzu.com ili uweze kupata kazi. Kama uko Uganda, Waganda wanaweza kutafuta Rena HR Solutions Limited. Hawa pia wako licensed by Ministry of Gender, Labor and Social Development. Wanajihusisha na ajira ya nje nchini, ndani ya nchi, lakini pia na nchi za nje ikiwemo Canada. Tovuti yao ni rinahr.com, rinahr.com. Nitatuma kila kitu kupitia grupu yetu ya WhatsApp. Ministry of Labor and Gender kutoa orodha ya hii ni taarifa ambayo inaendelea kutokana na hii kampuni ambayo tulikuwa tunazungumzia ya Uganda. Lakini tukienda Tanzania pia kuna inaitwa ni Crest Training and Recruitment Bureau. Wamewahi kushirikiana na makampuni ya nje ikiwa ni pamoja na Canada, hasa sekta ya ujenzi na afya. Our Crest Training inaitwa Crest Training and Recruitment Bureau. Hawa ni Watanzania, wako Tanzania, na taarifa zinasema ya kuwa wamewahi kushirikiana na makampuni ambayo ni ya Canada na makampuni ya nje. Kazi ambazo wanazisaidia watu kupata ni katika sekta ya ujenzi pamoja na afya, ikiwemo pia caregiving. Kwa hivyo watembelee. Kuna nyingine website yao ni www.cresttanzania.com. Nitakutumia kupitia group letu la WhatsApp. Kuna nyingine ambayo inaitwa Tanzania Employment Services Agency, TEASA, TESA, no, TAESA. Vitu vya Tanzania vinakuwaga tu TAESA, BASATA, BAKWATA, banani hivyo. Hii inaitwa TAESA. Nitatuma kwenye group ya WhatsApp. Shirika la serikali linaloruhusiwa kusajili wa Tanzania kupata kazi nje ya nchi. Hawa ni serikali ambao wanasaidia watu kupata kazi za nje ya nchi. Anwani yao ni www.taesa.go.tz. Hii ni NGO inaitwa www.taesa.go.tz. Watakusaidia kuweza kupata kazi. Kuna mawakala wengi wa Kenya na wa Tanzania, wa Uganda ambao wanasaidia. Hivyo basi ni wewe tu uwe unaweza kutembelea haya makampuni ili kuweza kupata kazi kwa wale ambao walikuwa wanataka kujua makazi ya agent. Kwa namna fulani nadhani nimekusaidia sana. Kama video hii umekuta wewe mwenyewe kuna faida, kuna madini fulani ambayo nimeyatoa ambayo yanaweza kukusaidia katika mchakato wako mzima wa kuja kupata kazi Canada, usisite kuniandikia kupitia comment section na kuomba uweze kulike video hii kama inakupendeza na kama unaona kuna haja ya kuilike, kwa sababu nimejitahidi sana kuweza kukupatia taarifa za kina. Lakini pia kama umekuwa na mkanganyiko mahali popote, niandikie kupitia comment section, nitakujibu bila tatizo yoyote. Lakini kama ungetaka pia nikusaidie kuweza kuwasiliana na haya makampuni moja kwa moja, niandikie pia kupitia comment section, naweza kukufanyia usaidizi wa kukuunganisha na makampuni haya moja kwa moja bila wasiwasi yoyote, nikakusaidia hata kuandika email ambayo unaweza kuwatumia ili waweze kukutafutia kazi. Niandikie kupitia comment section. Nasema vizuri, kupitia comment section, sio kwa namba yangu ya WhatsApp. Atakayeniandikia kupitia namba ya WhatsApp sitamjibu, lakini kama utaniandikia kupitia comment section, basi tutatoka hapa na wewe tuingie kwenye WhatsApp niweze kukusaidia kufanya kile kitu ambacho unataka nikusaidie. Lakini pia niweze kusema tu asante sana kwa wewe ambao umetazama video hii. Nimefanya video nyingi sana ambazo zinazungumzia mambo ya jinsi ya kuandaa email nzuri, lakini jinsi pia ya kuweza kuandika email ya kazi. Video zote, moja iko huu upande, ingine iko huu upande. Hakikisha unatazama hizo video ili ziweze kukusaidia katika mpango wako mzima wa kupata kazi Canada. Tukutane tena hapa siku nyingine katika video nyingine ambayo tutakuwa tunazungumzia tena mambo mazuri ya safari ya Canada. Till we meet again here at Leza TV. Nime sign out.